Bana, hii inaweza ikawa ni habari njema kwako wewe ambaye ni shabiki wa kapo pendwa kabisa yake Harmonize pamoja na Kajala. Na katika pitapita zangu mara nyingi sana huwa naona wengi sana wakiliombea jambo hili, na hakika basi kuna uwezekano mkubwa sana jambo hili likawa limetiki. Jamani, hehe, watu wanasemaga haya ndio matokeo. Yes. Matokeo ya ndoa ama matokeo ya uchumba ama matokeo ya nini. Ni jambo la kheri of course, na ni jambo zuri, na inaweza ikawa ni habari mbaya pia kwa wale wote ambao ni mahaters, hawakutaka kuona maendeleo pia katika kati ya wawili hawa na vitu vingine kama hivyo. Story nyingi sana zilikuwa zinamhusisha Kajala kuwa mjamzito. Unaelewa kipindi cha nyuma kutokana tuna muonekano wake ama ni vipi, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanamwambia Harmonize, huko mnapoenda basi fanyeni kitu, tunahitaji mtoto, sie mawifi na mashemeji walisema Paula yule sasa hivi ameshakuwa mkubwa, na ili asiendelee kudeka basi amini Kajala umtafutie mdogo wake, na kwa kuwa sasa hivi huko sehemu sahihi, basi hebu fanya mambo Harmonize. Watu wengi sana walikuwa wanamsia Harmonize hivyo, kila wakishaona tu Harmonize labda pengine amesafiri na Kajala, wengine wanasema huko huko ndipo atakapopatikana mtoto na kibaridi hiki na kadhalika, kama kipindi kile walivyokuwa kule mbugani, lakini baadaye wakarudi na tukawaona sasa hivi wanaishi pamoja. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana katika hiki ambacho nimekishuhudia mimi kwa macho yangu kwamba inaweza ikawa na ukweli ndani yake. Na siku zote unaambiwa lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Mara nyingi sana wote ambao wamejifungua kwa sasa ama wenye mimba kubwa, taarifa zilianza kuhisiwa ama kusambazwa huku huku mitandaoni kwamba mtu fulani ni mjamzito, mtu fulani ni mjamzito. Kwa mfano Jacqueline Wolper. Yes, kwa mfano Jacqueline Wolper mimba yake ya pili na hata ya kwanza kwa kweli alijitahidi kweli kweli watu kutokujua, lakini ya pili watu walihisi siku ile tu ambayo anambatiza mtoto wake. Mange Kimambi akasema jamani nyie, huyu ni mjamzito. Lakini pia hata ulivyokuwa unamuona, yani alikuwa na viashiria hivyo. Kwa hiyo hakutaka hata kuchelewa. Sasa hivi ana mtoto mwingine, amejifungua mtoto wa pili, japokuwa bado hatujamuona, lakini taarifa zake tayari zilishaanza kuhisiwa. Nandy na yeye, watu wengi sana walishaanza kuhisiwa, na sasa hivi ni kweli, wengine wanalea, wengine ndio hivyo sasa wanakaribia kujifungua. Sasa hata kwa huyu Kajala, kwa kuwa watu wengi ni kitu ambacho walikuwa nakipenda na wengine pengine kuanza kuhisi, basi huenda ikawa ni kweli. Na katika hiki ambacho mimi nimekishuhudia, jamani, watu wanasema jamani, hata yani kusoma uwezi, hata picha uoni. Kuna video kadha wa kadha ambazo Harmonize alizishare kwenye Instagram page yake. Yes, usiku wa jana walikuwa wanafanya mazoezi. Jana waliweza kufanya mazoezi pale nyumbani. Siku nyingine wanaenda gym kule, siku nyingine wanafanyia gym pale nyumbani. Kwa hiyo hata jana pia walifanyia pale nyumbani kwao. Kama unavyofahamu kwamba wanaishi pamoja, lakini Kajala alianza kuonyesha uvivu fulani. Viafu sio mara ya kwanza leo. Kajala siku hizi amekuwa ni mtu ambaye anategea tegea ama yaani kutokufanya mazoezi vizuri, yani kama kauvivu vivu fulani hivi. Na bahati nzuri kitu ambacho nawapendea hawa ni watu ambao wanatiana moyo na wanasimamiana kabisa kwamba fanya hivi na kuhesabia 1 2 3, kwa inakuwa inatia moyo. Na Harmonize kama Kajala akizingua anamwambia come on, fanya hivyo, acha hivi, anamfokea kabisa. Lakini jana Kajala alikuwa anasema hafanyi mazoezi. Lakini katika harakati za kumtazama kwenye tumbo lake, katumbo tayari kameshaanza kuonekana. Unafahamu Kajala hana asili ya kitambi. Tumbo lake ni la kawaida tu kama ambavyo mwili wake ulivyo. Na lakini pia alishaanza kuwa na six pack, yani tuseme tayari tumbo lake lishaanza kuwa gumugumu kutokana na mazoezi ambayo huwa anayafanya. Lakini nimejaribu kuzoom vizuri, ilibidi ni screenshot hapa kwenye video hapa kumuona Kajala mbona yuko hivi. Kwanza boobs zimezidi kuongezeka, nazungumzia yale manono yake. Lakini ukija kwa upande wa tumbo huku hapana, hili tumbo sio la Kajala. Mazoezi yote unataka kuniambia Kajala ana kitambi hivi? Kwa hiyo hapa inaelekea kabisa kwamba pete imejibu. Yaani kabla ya ndoa Kajala anaweza akawa na mimba kubwa ama pengine tayari ameshajifungua, kwa sababu hatujui hii mimba ni ya muda gani. Na kama unakumbuka kurudiana kwao, tetesi za kurudiana kwao zilianza kwenye mwezi wa 5 hivi. Yes, yani kwenye mwezi wa 5, mwezi wa 4 ule ndo Harmonize alikuwa anajitahidi kweli kweli kuomba msamaha 1 2 3, lakini mwezi wa 5 tarehe za mwanzoni mwanzoni 10 na ngapi 10 na ngapi huku ndipo dhahiri kabisa ilidhihirishwa kwamba wao wameweza kurudiana. Na kuanzia hapo walikuwa karibu. Can you imagine watu hamjakutana muda mrefu na mnapendana, kwao ni lazima tu pengine ile meeting ya kwanza kabisa iliweza kuproduce kitu.
Yes, inamaanisha ile faragha ya kwanza, lakini hatutaki kuamini katika hilo. Ukijaribu kuhesabia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 tayari kama ni mimba hapo miezi 3 ama miezi 2 inaweza ikawepo. Sema tu inategemeana. Kuna wengine unajua matumbo mpaka kuja kuonekana kabisa ni miezi 5 huko hata 4. Lakini kwa Kajala sasa jamani, kwa kuwa hatujamzoea kumuona hivi, pengine tayari mambo yameshajibu kwa Paula sasa hivi. Muda si mrefu atakuwa na mdogo wake, japokuwa nao wadogo, lakini upande wa baba. Kwa upande wa mama Kajala ni yule tu binti yake mmoja, na ndio maana wengi sana walikuwa wanamwambia Kajala, unamlea hivyo Paula kwa sababu yuko mwenyewe. Laiti kama angekuwa na mdogo wake, sidhani kama ungempa kipaumbele kama hivyo, sababu unajua Paula ameishi na mama sana. Labda mwaka huu hapa wa 20 ndo kwa kuwa Kajala amerudiana na Harmonize, ndo kuna namna fulani hivi anamweka Paula mbali, ili mradi visitokee vile ambavyo vilitokea vikasababisha wao kuvurugana kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini alikuwa ni mtu ambaye mpaka kwenye out nyingine ambazo hapaswi Kajala kwenda na binti Paula, alikuwa anaenda, yani kwake bado alikuwa anamuona kama ni mdogo. Na kuna wengine wanasema kabisa amemlea kimayai mayai, lakini Paula kwenye interview yake alisema, mimi mama mbona huwa ananiwajibisha nikikosea na ikijua nimekosea naomba msamaha na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo bila shaka huko kote pengine unaweza ukajiuliza, hivi miaka yote hiyo 19 ama 20 Kajala hakuweza kupata mwanaume wa kuzaa naye ama ni vipi? Maana ni muda kweli kweli, miaka 20, na maana Paula atapishana na mdogo wake karibia miaka 20 hapo. Hata kumuita dada tena ni vipi? Unaweza kumuita mama ghafla kwa sababu hata dada haipendezi. Kwa hiyo pengine alikuwa bado hajampata mtu yule ambaye mimi naweza eti wewe nikakuzalia. Maana unajua sio kila mtu tu wa kukuzalia. Japo kuna wengine wanasemaga mimi hata nizae na mtu fulani, mtu gani, kikubwa tu nipate mtoto basi, hata kama mahusiano yasipoendelea. Lakini kwa Kajala kitu ambacho nimekisoma ni ya kutaka, kwa sababu wanaume wapo wengi na sio kwamba hakuwa akiingia kwenye mahusiano na issue nyingine kama hizo. Pengine alikuwa anamsubiri Harmonize wake, kwa sababu yeye na Harmonize unajua wameanza urafiki kitambo. Kwenye ule wimbo wa Miss Bantu umeelezea vitu vingi sana mule ndani kuhusu kukutana nao bana huko Nairobi Kenya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda huu ni wakati sahihi sasa wa Kajala katika umri wa miaka 39 kumzalia Harmonize mtoto wa pili, lakini hata yeye pia kuwa na mtoto wa pili. Jamani, mtoto huyu hatakuwa ni Makonde. Kwa hiyo iko hivyo jamani, tuko mbioni kuanza kupakata katoto ama kubembeleza mtoto. Hii ni habari njema kwa kweli, ni jambo la kupendeza kweli kweli. Yaani ngoja tukae kwa kusubiri jamani, maana hilo tumbo lake Kajala hapo. Lakini ukiachana na tumbo, Harmonize siku hizi akiwa anataniana na Kajala huwa anapenda kuchombeza kumuita mama mtoto. Yes, anamuitaga mama mtoto. Yaani kama hapo kwenye hiyo video alikuwa anaongea ongea na kutaniana, Kajala akawa anasema naenda ndani, alivyokuwa anatembea akaanza kumwambia mtoto shape hilo mama mtoto. Na kuna video nyingine ambayo niliona kipindi cha kati hapo, alikuwa kwenye gari, kuna wimbo ambao walikuwa wanauimba, na katika kuchombeza chombeza ule wimbo Harmonize akawa anamuita Kajala mama mtoto. Yaani alikuwa ni maneno, yani kama maneno ya kimapenzi anamwambia Kajala, alafu akamuita mama mtoto. Kwa hiyo mama mtoto huenda kuna maana kubwa ndani yake, kwamba anaona kabisa kwamba tayari Kajala na kiumbe changu tumboni. Yes, na ndio maana hata kwenye mazoezi pia amekuwa, unafahamu mtu ukiwa na mimba ndogo ndogo nakuwa kidogo nakuwa na kauvivu fulani na kadhalika. Anyway, ni jambo la baraka jamani. Ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia.